Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhana na kumuomba tupe kheri katika mkusanyiko wetu huu, darsa zetu hizi, Allah azitie tawfiq. Leo kwa mara nyingine tumekutana katika historia ya mitume na kipengele cha durusun wa ibar, masomo na mazingatio. Durusun wa ibar, masomo na mazingatio yanayopatikana katika kisa cha Adam. Katika kisa cha Adam, Adam yeye ndiyo amebeba sehemu kubwa. Mama yetu Hawa yeye ni tabia wa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Sasa katika darasa hii la leo tutaangalia vitu vitano. Allah akitupa tawfik tutavimaliza vyote, kama tukibakiwa na muda basi tutaviangalia siku ya leo au masiku yanayokuja. Kwanza tutaangalia takrimul insan, masomo na mazingatio yanayopatikana katika kisa hiki cha Adam na Hawa. Takrimul insan, kukirimiwa mwanadamu. Hiyo faida ya kwanza au somo la kwanza. Na vile vile tutapata somo la pili, aqibatul kibri, matokeo ya kiburi. Faida ya tatu tutakayoipata, Adam sio wa kwanza aliyeishi katika hii ardhi. Hapa ndo nakumbuka niliwahi kuulizwa swali. Nakumbuka siku nyuma niliulizwa swali, je, wale wachunguzi waliochunguza kule wakaona kadha kadha kadha, elimu bado imewapa nafasi, lakini kwa mujibu wa aya, sisi tutazungumzia kwa mujibu wa aya. Kwa hiyo Adam sio wa kwanza kuishi katika ardhi. Na faida ya nne, mtazamo wa elimu, nadharatul ilm, mtazamo wa elimu kuangalia juu ya chanzo alichoumbiwa mwanadamu au alichoumbiwa Adam. Na darsa ya tano tutaangalia somo la kujikinga na shari. Katika kisa cha Adam na Hawa kuna somo la kujikinga na shari, inshallah tutalipata hili. Tuingie moja kwa moja katika nukta hizo ambazo nimezieleza, kukirimiwa kwa mwanadamu. Miongoni mwa dosari ambayo dosari hiyo au dosari hizo zinazofanyiwa taani, zinazopakwa matope Uislamu au zinazoelekea kwenye Uislamu, kwa Uislamu wanasema Uislamu lam yukrim al-insan, Uislamu haukumkirimu mwanadamu, na wala Uislamu haukumpa nafasi mwanadamu katika eneo lake. Na haya yalielezwa katika kitabu chenye unwan Hadaratul Islam. Kitabu hiki kiliandikwa na muasia mmoja ambaye katika lugha ya kitaalamu anasema alikuwa ni mustashriq. Mustashriq ni wale watu ambao waliotoka magharibi, ndio tafsiri yao wao. Ukisema manil mustashriq, ni wale watu ambao waliotoka magharibi, bimaana Ulaya, wakaja mashariki ya kati. Walipokuja mashariki ya kati wakasoma Uislamu.
Na wakasoma vyote vinavyohusu Uislamu, wakajifunza lugha ya Kiarabu, wakajifunza Uislamu, yani kindaki ndaki, sio Uislamu wa kujifunza juu juu, maana umeingia nao in deep. Alafu wakarudi katika nchi zao wakaanza kuandika vitabu kuupotosha Uislamu kwa vitabu kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu wao tayari washakuwa ni wataalamu wa lugha, wakaandika vitabu hivyo kwa lugha ya Kiarabu. Na sisi tushakuwa na kasumba. Kasumba tuliokuwa nayo, kila kitabu kilichoandikwa Kiarabu basi ni kizuri katika Uislamu. Kasumba hiyo tunayo. Kumbe hatujui, kumbe kuna vitabu vimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, kumbe vinatani Uislamu, vinatia dosari na kupaka matope Uislamu. Kwa hiyo sio kila kitabu kilichoandikwa Kiarabu basi useme labda ndio kinafanya khidma, kinahudumia Uislamu, la, bali kinakwenda dhidi ya Uislamu. Sasa huyo mustashriq Muasia huyo aliandika, jina lake nilijaribu kulitafuta, wameliandika kwa Kiarabu. Sasa nikajaribu kulitafuta, labda nilitamke mbele yenu, mtatafuta na nyinyi namna gani la kuliweka vizuri. Lakini kwenye Kiarabu ile jina wameandika ni Jor Dibawam. Wameandika Jiro Dibawim, Dimawim, kitu kama hicho. Huyu ndio jina lake. Na huyu alikuwa ni professor. Kwenye lugha ya Kiarabu akiandika ustadh, wakaandika herufi ya Hamza. Ustadh maana yake ni professor katika lugha ya Kiarabu. Sio kama ile tafsiri ambayo tunaitafsiri sisi, ustadhi ni mwalimu wa madrasa. Huyu bana ustadhi wetu bana, au sio? Si ndio lugha inavyosema huyu ustadhi wetu bana, yani mwalimu wa madrasa. Lakini ustadhi katika lugha ya Kiarabu al-ustadhi maana yake ni professor. Sasa kuna vyeo wenyewe, kuna huyu ustadh kursi, kuna ustadh musaid, si nani nani huko anafahamu doktor, huyu kama sema huyu ni sijui muhadhiri mwandamizi, huyu sijui profesa nani, huyu fawizi, sawa, yale mambo yapo. Sasa ustadh, neno ustadh peke yake, huyu ni profesa. Kwa hiyo maustadhi tunao wengi, maprofesa, au sio bwana? Kwa hiyo huyu ni ustadh Jiro Dibawim. Mtamtafuta vizuri katika maeneo yenu, alafu mtamuona. Yeye ameandika kitabu Hadaratul Islam. Ameandika kitabu anasema ustaarabu wa Kiislamu. Hiyo Hadaratul Islam manake ustaarabu wa Kiislamu na maendeleo ya Uislamu. Idh yaqulu al-katib, huyo mwandishi amenena na kusema, anasema al-Islam wal-Islam, anasema Uislam mundhu badaatihi au bidaatihi lam ya'tarif lilinsan, Uislamu tokea mwanzo haukumkiri mwanadamu illa biqalil, isipokuwa sehemu chache ndogo sana, min at-taqdir, wamemheshimu mwanadamu sehemu chache tu, na wakasema mwanadamu huyu wayanzi'u al-Qur'an ila iqna'ihi bimahanati aslihi aljasadi, na Qur'ani imetoa maelezo ya kuwa mwanadamu huyu, imetoa maelezo ya udhalili ya kumweleza mwanadamu asili yake ya kiwiliwili chake, asili yake. Sio tumeona? Kwa hiyo wao wanasema kana vipi Qur'ani au Allah alivyoeleza asili ya mwanadamu kuumbwa kutokana na mchanga, kutokana na udongo. Huyu bwana anasema ule ni udhalili. Yaani amedhalilishwa mwanadamu kuelezwa asili yake. Huyo profesa ameeleza hivyo katika kitabu. Lakini ukitazama katika kisa cha Adam, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kuwa mwanadamu huyu ambaye aliyoumbwa na huo udongo, kumjibu sasa mwanadamu huyu aliyoumbwa na udongo, kwa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka amkumbushe mwanadamu asijilinge linge akajidaidai akajikweza kweza akajiona yeye ni nini. Kumbuka mwanadamu, asili yako ni hii. Ili ukikumbuka asili yako Utamtukuza yule ambaye amekuumba katika asili hiyo, kutokana na asili hiyo. Mfano mingi tu, wewe umeingia katika masomo mathalan, umeingia CBE mathalan, umeingia chuo au chuo chochote kile, na mwanafunzi wa chuo anapoingia chuoni anajiona tayari mimi nishafika kwenye daraja fulani. Kwa hiyo pengine atakuwa pengine Allah amemfungulia riziki fulani, anapata hela, analipwa na nini na nini, lakini akaja mtu, njoo nikwambie, unajua wewe hizi hela unazofuja fuja hizi, kumbuka wewe ni maskini. Hebu kamwangalie baba yako kijijini, mwangalie mama yako kule. Sasa huyu anasema anakudhalilisha wewe, ukwambie wewe maskini, au anakukumbusha uelewe asili yako, kwa wewe huna lolote, si lolote. Kile unachokipata basi hebu kipangie nini? Kipangie mipango mizuri. Hii inatoa mfano kama wale wanasoma vyuoni wanalipwa. Kama sisi tulivyokuwa tunasoma kule, kwa mwisho mwisho wa mwezi tunaenda tunapata posho. Tunapata posho, unakwenda dirishani, unapata riali kadhaa, unazitunza tunza zile mwenyewe. Kila mtu anaangalia huko alipotoka nyumbani. Kama mtu ametoka maisha yake mazuri, basi ndo anafuja pesa. Kama wenzetu sisi tunajua tumetoka wapi, zile hela anaweka apate hata vyumba viwili ili awastiri wazee wake. Tena raha. Na ukifika mwisho wa mwaka hauingii mfukoni kununua tiketi ya kwenda na kurudi, unakuta tiketi tayari ishabanwa tena kwa jina lako, unakabidhiwa bana, hii tiketi yako, tarehe yako ya kuondoka tarehe fulani, unakwenda nyumbani kupumzika na tarehe fulani utarudi. Wewe mwenyewe unasema hii tarehe mbona iko karibu sana, acha kidogo niongeze. Unakwenda mwenyewe kwenye shirika la ndege unaongeza.